Jebra Kambole, niko pamoja na Senior Counsel Edson Mbogolo. Kwa pamoja tunawakilisha waleta maombi ambao ni wananchi wa vijiji mbalimbali vya eneo la Mbarali, takriban wananchi 852 ambao wameleta kesi mahakamani kupinga kuondolewa kwenye eneo lao ambapo serikali wanadai ni eneo la hifadhi, lakini wao wanadai ni eneo lao na lina miundombinu ya serikali na maisha yao yako hapo Mbarali. Kimsingi shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kutajwa kuona kwamba iwapo nyaraka za awali zimekamilika za shauri hili. Mahakama imeangalia, imeona nyaraka za awali zimekamilika, lakini imeona pia kuna mapingamizi mawili kutoka kwa upande wa serikali. Moja, pingamizi likihusiana na jina la miongoni mwa wadaiwa, lakini pingamizi la pili likihusiana na uwezo wa mahakama kutoa zuio dhidi ya serikali. Mapingamizi yote mawili mahakama imeamua kusikiliza kwa njia ya maandishi, lakini pamoja na kesi ya msingi ambayo inahusiana na pingamizi ya kesi ya kuzuia nayo inakuja kwa ajili ya kusikiliza, lakini tunasikiliza zote kwa pamoja kwa njia za maandishi. Kwa upande wa serikali wataleta maelezo yao kuhusiana na mapingamizi yao, na sisi tutapata fursa ya kujibu maelezo yao pamoja na kuleta kusubmit au kueleza kwa kina kuhusiana na maombi yetu mahakamani. Na shauri hili litakuja siku ya tarehe 16 mwezi wa 8 kwa ajili kupata tarehe ya maamuzi na kuona iwapo maelekezo ya mahakama kwa siku ya leo yamefuata kama mahakama ilivyoelekeza, ambapo maelekezo yao ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, upande wa serikali wanatakiwa kuleta maelezo yao kuhusu pingamizi tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023, lakini sisi upande wa waleta maombi tunatakiwa kuleta maelezo yetu ya kuhusiana na pingamizi, lakini pia maombi yetu siku ya tarehe 1 mwezi wa 8. Lakini serikali kama wananyongeza kuhusu pingamizi lao wanatakiwa walete tarehe 9 mwezi wa 8 na kujibu maombi yetu tarehe hiyo hiyo. Then tarehe 16 mwezi wa 8 shauri linakuja kwa ajili ya kutajwa, lakini pia kama sisi tuna majibu ya nyongeza kuhusiana na maelezo yetu ya maombi mahakamani kufanya hivyo siku hiyo. Na kimsingi mpaka sasa kesi ya msingi inakuja tarehe 26 mwezi wa 7 ambayo inaendelea.
Kwanza kwa jina naitwa Daniel Laban. Mimi kama mimi nimekataa kabisa kuondoka katika wilaya yangu ya Mbarali. Ndio maana tumeileta hii kesi mahakamani, kwa sababu kipindi cha Nyerere watu wanaishi kule hawakutolewa. Kipindi cha Mwinyi watu wanaishi kule hawajatolewa. Kipindi cha Mkapa watu wanaishi kule hawajatolewa. Sasa tunashangaa tunaletewa hii GN 28 ya 2008 wakati watu wako toka miaka ya 50. Umeona? Kwa kweli kwa hali hiyo ndio maana tumekataa kabisa kuondoka hii wilaya ya Mbarali.
Naitwa Tivele Omari Sanga. Kwa kweli kwa kuhusika na ardhi ya Mbarali hii, si tumeathirika pakubwa. Kwanza tulichoathirika, saizi wanaume wameshatukimbia, tunakaa tu na watoto. Vijana nao wamekimbia wake zao, wajukuu wanahangaika tu. Wengine watoto walikuwa shule za kulipia international wako mitaani. Kwa kweli tumeathirika vibaya mno. Vijana wengine wako chuo kikuu, mikopo hamna. Tunahangaika tu, maisha yamekuwa ni magumu. Yaani unaamka asubuhi hata chakula huelewi, shilingi 100 huna. Presha zimeongezeka, si wanawake kwa kweli tunanyanyasika kutokana na maisha haya tuliyokuwa nayo ni magumu kwa kweli, ila basi tu tunajikaza kusema tufanyaje. Wanaume wamekimbia, vijana walio wamekimbia, wajukuu walikuwa international wamerudi wako nyumbani. Kwa kweli ni shida, tunaomba mtuonee huruma wenzenu.
Kwa jina naitwa Hashim Mwalewa, ni mkulima na pia ni mkazi wa wilaya ya Mbarali, pia ni muhanga mwenye eneo ambalo nina ekari zangu 67 ambazo hizi ekari nilipata mwaka 1985. Lakini mimi ninavyoona kwamba tumeamua kuja hapa mahakamani, na leo ilikuwa ni shughuli ya kesi ya maombi madogo ambayo tunaona viongozi mbalimbali wanapita huko kuwahamasisha watu na kuwaandikisha kwamba wanafanyiwa tathmini, wakati kesi tayari sisi tumeshafungua iko mahakamani. Jambo ambalo tunalotaka na tunaloliomba ni kwamba sisi tumeomba hivyo kwa sababu watu wanaathirika kisaikolojia, hawaelewi waende wapi, na wengine wanapata ugonjwa wa moyo kufikiri mahala anapoondoka ambapo alipokulia na alipozaliwa na anapopaendeleza shughuli zake za kilimo. Kwa hiyo kwenda mahala asipokutambua, asipoonyeshwa kwamba hapa ndipo utakapokaa. Kwa hiyo hii Kwa kuokoa, tumeona kwamba tukifika hapa mahakama itusaidie kupima haki kwamba, na ndio maana tulikuwa tunaomba ili mawakili wetu walikuwa naomba kesi ndogo ya zuio. Ili zuio ni kwa ajili ya kuwaokoa wana Mbarali. Wanapata shida na wanapata tabu kwa sababu hali yao kwa kweli sasa hivi wamebanwa na wamekuwa na hofu kubwa. Wengine wanapata ugonjwa wa BP, wengine wanapata kisukari. Waliokuwa na kisukari, kisukari kinaongezeka kwa sababu hawatambui wanakwenda wapi. Hilo ndio tulikuwa tumekuja, mawakili wetu wameamua kuomba hiyo kesi ndogo ya zuio. Kwa kweli mambo yanayofanyika huko wilayani kwetu Mbarali, mimi naamini hawafati wala ule utashi wa kufuata sheria unakuwa ni mdogo, kwa sababu kesi kama iko mahakamani sote tunakaa kimya, kwa sababu tunachotaka ni kuja kufafanuliana kwenye kwamba nani mwenye haki na nani asiyokuwa na haki. Baada ya hapo ndio mazoezi yanaendelea.